Wanaharakati TV.
Mkuu wa Idara ya Uenezi na Mawasiliano ya Umma NCCR Mageuzi Edward Simbeye amesema kuwa tarehe 24 Septemba mwaka 2022 kuna kikao kilifanyika huko jijini Dodoma kwa kutumia jina la Mkutano Mkuu wa NCCR Mageuzi, huku akieleza kuwa kikao hicho kimesababisha kuwepo kwa taarifa zinazokinzana kuhusu hali halisi ya kisiasa ya chama hicho. Simbeye katika mkutano wake na waandishi wa habari leo ameonyesha ubatili wa kikao hicho. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu za chama cha NCCR Mageuzi, kikao kilichofanyika Dodoma kilikuwa kikao haramu na kikao batili, na hivyo maamuzi yake yote ni batili. Aidha, ikumbuke kwamba kikao kilidharau amri halali ya mahakama. Kuna kesi namba 150, kesi ya msingi ipo mahakamani chini ya Jaji Kakolaki inaendelea, na wahawa waliofanya kikao hiki walidharau amri halali ya mahakama. Tunaomba wanachama wetu wote waendelee kuwa na utulivu, kwani uongozi halali wa chama akiwepo pamoja na mimi mwenezi wa NCCR Mageuzi ama mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma wanafuatilia jambo hili ili kuweka mambo sawa kwa kutumia utawala wa sheria dhidi ya chama chetu kwa kutumia vyombo vinavyosimamia haki katika jamii. Ndugu wanahabari, ni kanuni ya uumbaji kwamba yote yanayofanyika sirini leo, kesho yatawekwa hadharani. Ndugu wanahabari, hii ndiyo orodha ya mahudhurio ya mkutano ulioitwa mkutano mkuu uliofanyika Dodoma. Kwenye orodha hii mtaona kuna mahali tumeweka red pen na kuna mahali tumeweka blue pen. Hao wenye blue pen ndio wajumbe halali, hao wenye red pen sio wajumbe halali. Kwa hiyo tulikuwa tunasema tutakuja kuyaweka haya mambo hadharani, tulikuwa tunamaanisha kwamba hawa watu ni wahuni. Angalia jina la kwanza, wajumbe halali kwenye majina 24 haya wako 7 tu kati ya watu 24 kwenye peji namba 1. Na mtaona mahali nimeweka yellow. Hii yellow inamaanisha kwamba hawa watu wamejirudia kwenye kila peji. Ukienda peji namba 2 utamkuta huyu mtu tena amejirudia. Ukienda peji namba 3 utakuta majimbo yamejirudia, yaani jimbo moja limepeleka wenye viti watatu. Huu ni ufujaji wa fedha za umma na ni kufoji kwa hali ya juu ambako sisi Watanzania hatupaswi kukuruhusu. Na kituko ambacho kimedhihirisha hapa, hadi Vunjo kwa mwenyekiti wa chama wamefoji mjumbe wa mkutano mkuu wa Vunjo. Yaani Vunjo, mwenyekiti wa chama wa Vunjo anajulikana kwa sababu, ndugu wanahabari na Watanzania, wajumbe wa mkutano mkuu ni wenye viti wa majimbo, sio makatibu. Angalia Vunjo wametuwekea jina la mtu mwingine, yaani hadi Vunjo wamefoji. Kigoma wamefoji majina ya watu wengine. Na kuna kituko, ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, tunaomba tuwaoneshe. Kule Pemba kuna mjumbe wa mkutano mkuu anaitwa Hamisi Ibrahim Ame. Badala ya Hamisi kuja, Hamisi ametuma mke wake. Yaani mke amekwenda kwa niaba ya ndugu Hamisi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu. Hili hapa hoja kwa kielelezo, na haya tutayaweka hadharani. Yaani mwanaume ameshindwa kuja kwenye mkutano, ametuma mke wake. Tunapeleka wapi taifa letu? Tunapeleka wapi nchi yetu katika masuala ya utawala wa haki na demokrasia katika nchi yetu? Ndugu wa Tanzania wenzangu, ikiwa mambo haya yatakubalika na kusimamiwa na ofisi ya umma kama ambavyo yanasimamiwa, kwa sababu mambo haya yanafadhiliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Uchafu kama huu, fedhea kama huu, kuidhalilisha nchi katika kiwango hiki kunasimamiwa na msajili wa vyama vya siasa ndugu Jaji Francis Mutungi akishirikiana na rafiki yake Sisti Nyahoza Kamili, ndio wanashiriki kufadhili uchafu huu.
Haya tutayasema kwa sababu tuna ushahidi nayo. Hawa ndio wanafadhili wanaonyonga demokrasia katika nchi yetu. Mahala popote kwenye haki ndiyo mahala kwenye amani. Huku tunapokwenda kwa kukosa haki kwa kiwango hiki, basi amani ya nchi hii inakwenda kuwa mashakani. Na niwaombe wanademokrasia wote nchi nzima, wapenda haki wote nchi nzima, wanaharakati wote nchi nzima, walikatae hili kwa herufi kubwa. Mwalimu Nyerere alisema wakati sisi tunasoma shule ya msingi, kuna wimbo tulikuwa tunasema, alisema Mwalimu Nyerere, vijana wangu wote mbona mmelegea? Alikuwa akiwaandaa ama akituandaa kwenda kupambana kuipigania haki yetu dhidi ya dhuluma tulikuwa tunataka kufanyiwa na Idi Amin ya dada. Na mimi niwaombe vijana wote nchi nzima, wapenda haki wote nchi nzima, tusiwe nyanya, tujiandae kuipigania haki na demokrasia katika taifa letu.